Muda, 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 muda. Moja ya rasilimali muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni muda, kwa sababu wanasema time is non-renewable asset. Moja ya kitu muhimu ambacho kikienda hakiwezi kurudi tena ni muda, na kitu cha kushangaza kabisa ni kwamba binadamu wote tumepewa muda sawa, muda wa masaa 24 ndani ya siku moja. Bila kujali we ni tajiri au maskini, bila kujali we ni mgonjwa au ni mzima, bila kujali we ni mtoto au ni mtu mzima. Unachopaswa kujua kwamba una masaa 24 ndani ya siku moja. Hivyo ni namna gani unatumia muda wako ndicho kitu kitakacho determine sasa future yako na nini utakuja kukipata hapo mbele. Katika video hii naenda kukuonyesha kabisa kwamba kanuni moja ya jinsi ya kutumia muda wako vizuri na vitu vitano muhimu ambavyo ndio wezi wakubwa wa muda wako. Sasa fuatana na mimi katika kuangalia jinsi gani unaweza ukatumia muda wako vizuri na ni vitu gani ambavyo vinakuibia muda wako na unashindwa sasa kutumia vizuri kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii hapa, kwa majina naitwa Abel Ntobi, ambacho nakuomba fanya kulike, kushare, kucomment, lakini kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, yani notification bell, ili kuwa notified kwa kila video inayopanda au nitakao kuwa na upload katika channel hii hapa. Fuatana na mimi sasa katika kuangalia kanuni moja muhimu ya matumizi mazuri ya muda na wezi wa muda wako, ili sasa kuanzia leo uokoe muda wako na utumie vizuri sana. Katika management nzuri kabisa ya muda na ili uweze kutumia muda wako vizuri, kuna kanuni moja muhimu ambayo inaweza ikakusaidia kabisa katika kuhakikisha kwamba una manage vizuri muda wako. Na hii ni kanuni ambayo inaitwa the forced efficiency law. Katika masuala ya muda, na kwenye kanuni hii inasema kwamba hivi: we don't have enough time to do all the things, but we have enough time to do only the important things. Ikiwa na maana kabisa kwamba hatuna muda wa kutosha kufanya vitu vyote, na bali tuna muda wa kutosha kufanya vitu muhimu tu. Na unapogundua kabisa kwamba hiki kitu ni cha muhimu, unatakiwa ukipe muda. Otherwise ukiendelea kufanya kila kitu wewe mwenyewe unaweza ukajikuta sasa unaweza kusema time is limited au muda ni mchache sana. Lakini ambacho natakiwa kujua kwamba ukifanya prioritization ya vitu vyako na ili uweze kutumia muda wako vizuri, unachotakiwa kabisa kujua kwamba hakikisha una focus kwenye vile vitu muhimu tu na sio kufanya kila kitu. Kwa kujua vitu gani ni muhimu na kuweza kuvipa muda wako mzuri kabisa, ni kwamba hapo utakuwa umefanya time management na utajikuta una muda mwingi tu na ambao utabaki kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo sasa nakusisitiza kabisa kwamba unaweza sasa kuiapply hii kanuni ya forced efficiency, kwamba unaangalia ni vitu gani muhimu na sio kufanya kila kitu. Kwa kufanya hivyo utajikuta umebakiwa na muda mzuri sana wa kuweza wewe kufanya vitu vingine. Hivyo basi, baada sasa ya kuangalia ni kanuni gani ambayo unaweza kuitumia ili kuokoa muda wako, ningependa kabisa sasa nikuonyeshe uwezi wa muda wako ambao unaweza ukawa unafanya vitu fulani lakini bila kujua wewe unajikuta unapoteza muda, na bila kujua wewe unakuwa unaona kabisa muda umekuwa limited sana au hauna muda wa kutosha pia. Napenda sasa nikupitishe kwenye vitu vitano ambavyo ni wezi wazuri wa muda wako na muda wako unajikuta umetumika bila wewe kujua. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapoteza au kinakuibia muda ni wewe kutopangilia siku yako. Hiyo kutopangilia siku yako ni ile hali ya wewe kutokuwa na to do list, kutokuwa na nini unachotakiwa kufanya. List yako ni kitu gani kinaanza na kitu gani kinaisha. Hivyo unapokuwa haujui ni nini unachotakiwa kufanya, ni kama mtu ambaye hajui anakokwenda, na hivyo ni kila mahali ataonekana amefika. So unapoanza kufanya kitu hiki unaacha, unaanza kufanya hiki kitu unakiacha, hivyo unaweza ukajikuta umepoteza muda wako mwingi sana, kwa sababu unakuwa haujapangilia siku yako ni nini unachotakiwa kufanya. Hivyo kuokoa muda sasa, ili upate muda mwingi wa wewe kufanya vitu muhimu, kama ambavyo kanuni inasema ni kwamba unatakiwa uwe na to do list na ujue ni nini unatakiwa kukifanya kwa kuanzia 1, 2, 3, 4 na kuendelea kama ni vitu vingi. Kuwa na to do list ni kitu kizuri sana, na kupanga siku yako vitu gani unatakiwa kufanya kutakuokoa kutopoteza muda wako. Kitu cha pili sasa ambacho kinaongoza kupoteza au kuwaibia watu muda ni vitu vilivyopotea. Hii haina maana kabisa kwamba vitu vimepotea vionekani, ila ni vitu ambavyo viko misplaced, yani disorganized, kwamba haujui either kama ni funguo wa dukani uko sehemu gani, haujui kama ni socks ziko sehemu gani, haujui kama ni viatu viko sehemu gani. Tafiti zinaonyesha kabisa kama mtu atatumia dakika 30 kila siku kutafuta either iwe ni funguo au ni soksi, na atakuwa amepoteza huo muda. Na kama akibahatika kuishi ndani ya miaka 30 au 60, ni kwamba atakuwa ametumia zaidi ya mwaka mzima kutafuta vitu vilivyopotea. Hivyo huu muda ni muda ambao unaweza ukafanyia kitu cha muhimu na kikakuletea matokeo makubwa. Ambacho sasa nakushauri ni kwamba ni kuwa dada, karibu. Kitu kingine kinachoongoza kupoteza muda kwa sasa ni matumizi ya mitandao, yani social network kama vile Facebook, Instagram, YouTube. Matumizi ya mitandao haya yanaongoza kupoteza muda kwa watu, kwa sababu mtu anajikuta ameingia Facebook, ameingia Instagram, ameingia YouTube bila intention yoyote ya nini anaenda kufanya mle, na anajikuta sasa anaspendi muda mwingi sana, kwa sababu social network hizi ni vitu ambavyo vinaleta burudani sana, na kama unavyojua ubongo wa mwanadamu unavyokutana na vitu ambavyo vinaburudisha kwa muda, vinaweza vikamchukua mtu akawa addicted kwenye hivi vitu. Na ndiyo maana sasa vitu au kitu cha msingi ambacho natakiwa kukijua kabisa kwamba ni kuwa na limit na ni kujicontrol sana katika matumizi haya ya social network, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaongoza sana kwa kupoteza muda, ni vitu ambavyo ni very costly kwa sababu pia vina consume pesa, ni vitu ambavyo vinaongeza kupoteza muda, kwa sababu unapoingia haujui nini cha kufanya, utajikuta unaendelea tunaendelea unaendelea kutazama, unaendelea kutazama, unajikuta uliplani kutumia dakika 10, umejikuta umetumia almost saa nzima. So kuwa na control au limit katika matumizi ya social network. Hatusemi kwamba uache, lakini hebu kuwa una control na kujua ni muda gani unatakiwa kutumia social network hizi. Mwizi wa mwisho sasa wa muda wako ni kugailisha mambo. Tabia ya kugailisha mambo imekuwa ni tabia ambayo ni gulu na ni tabia ambayo sasa inaongoza kufelisha au kufikia mafanikio yako, kwa sababu unapoanzisha kitu unagailisha na kuanza kitu kingine, ni wazi kabisa kwamba unaachia njiani na kuanza kufanya kitu kipya. Hivyo unapogailisha mambo unakuwa kabisa umeshapoteza muda katika kitu fulani. Mfano, kwa yeyote ambaye alianza kusoma let's say kozi fulani au kufanya kitu fulani na akaachia njiani, anajikuta kabisa amespend zaidi ya miezi 2 au miezi 3 kwenye kile kitu na akaachia njiani kabisa, na anakuja kugundua kabisa kwamba alichokifanya ni kupoteza muda, kwa sababu tayari kile kitu ulichokuwa umekianza haujakipata na bado umekiachia njiani, na hivyo umepoteza muda. Sasa hii tabia ya kugailisha mambo ni mwizi au ni kitu ambacho pia kinakuibia muda wako, kwa sababu unapoanza na kuachia njiani unakuwa umepoteza muda fulani ambao ungefanya kitu cha muhimu sana. Kumbuka kabisa kwamba tuna muda wa kufanya vitu muhimu tu na hatuna muda wa kufanya kila kitu. So kumbuka hiyo kanuni, na ni kitu muhimu ambacho kitaweza kukuokolea muda wako. Kuanzia sasa leo hakikisha unaondokana na tabia kugailisha mambo kama mwizi wa muda wako. Asante kwa kutazama video hii. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.